Ndugu mtazamaji wa Grand Bwisengo TV, mimi mtangazaji wako Jafari Classic Double Line pumzi moja wa Shimoto aka Gara Free Sauti ya Mjomba. Acha nikwambie kuwa leo hii kumetokea utata ambao ulizua hapa katika mji wetu wa Uvira baada ya kukamatwa kwa mwizi. Basi wale wazi wakakamata baada ya kuweka katika mikono ya serikali. Basi baada ya kuja kufanya maandamano ya vijana, basi ilikuja kutokea jeraha kubwa sana. Maana ile jeraha siwezi nikalitaja, maana walikuwa wahusika pale watakuja kutuambia mengi zaidi. Basi usitoki kando ya TV yako, endelea kuwa na sisi bega kwa bega kwenye Grand Bwisengo TV.
Hujambo ndugu, sijui kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana mkubwa. Kwa majina naitwa kwa jina la My Brother Mashoshi.
My brother Mashoshi.
Ndio.
Sijui nini imetokea hadi wewe kufika kuumia hivi?
Bo, nilikuwa ninatokea kunyumba kwenda kamata dawa Kilibula, kufika pale Kalimabenge chini ya moske, nikakuta kulikuwa fujo ya bajene wanasema kama wanakamata kwa mwizi. Ile kusema kama na mimi niende nichungulie kidogo, nikafika na kumbwa na mimi na masasi.
Imetokea gisi umesikia masasi imekuwa mamida ya masaa ngapi?
Ilikuwa ni mida ya masaa 6, tunaanza na mida ya masaa 7.
Sijui unaweza kuomba serikali ya Kongo nini kupitia na hii jitihada ambayo inatokea kwenye mwili wako.
Naweza nikasema kama serikali iendelee kuangalia vile gisi ya kuambia watu wao ili, kwa sababu mimi najua kama polisi iko pale ni kujua kulinda raia na mali yake. Sasa kwa hiyo kwa kusema kama wako wanapiga masasi tu ya kienyeji vile watu wakufe mbila tatizo yoyote, ningesema kama serikali iangalie gisi ya kushauria batu babo, baangalie gisi ya kutia batu babo mu formation.
Na
Ule mwe walipiga masasi alikuwa naandamana naye mwao, wewe walikuwa wanapiga mwizi au alikuwa anapita naye kama wetu?
Hapana, ule naye alikuwa ni mpita njia kama mimi.
no, sijui mumeumia wangapi na wamekuwa wanga wangapi ambao wameumia?
Tumeumia wa sita, wa kose wa sita, umoja ndio alikufa.
Yaani watu 7.
Tulikuwa wa sita, yani kulikufa umoja, tukabakia watano.
Asante. Majina yetu nani?
Kwa jina naitwa kwa jina la My Brother Mashoshi.
Asante.
Hospitali inashambuliwa. Nilipenda tu nisikie kwanza niyue munatafuta nini.
Yale ambayo yaliyojiri Uvira, inabidi tupate ukweli, maana hapa tuko kwenye Hospital General ya Uvira. Leo hii tumepata nafasi ya kukutanana na daktari ama dokta wa hapa ku General, inabidi tupate mengi zaidi kujua yale yaliyojiri. Jambo baba.
Jambo sana papa journaliste.
Najua kama wewe ni daktari lakini hatujajua ni daktari jina lako nani?
Jina langu ni Dr. Panzu, mimi njo médecin chef de zone de santé wa kituo ya afya wa Uvira.
Okay, tungelijua tena mengi zaidi maana tulisikia habari wa kwamba kulikutokea maafa hapa kwetu Uvira na yalikuja yalisababishwa na hasira za vijana hapa. Hatujui, ungelituambia kwa fununu, wewe ulipata ile nafasi ya kuongea na wamoja hapo, ulipata habari gani?
Ndiyo tulipata tunaweza kama tulipata shida hapa ku niveau hopital. Tuliona vijana balivamia hospitali yetu kuu ya Uvira. Balituambia hivi, balituambia ke balikuwa napenda tuwapatie maiti ya kijana moya mwenye alipata ajali ya masasi hapa Uvira leo. Tulipima kuongea nabo, tuliongea wakati tulikuwa tungana ongea nabo balikuwa basha récupérer maiti na hivi maiti inaenda. Ndio maana unaona bote banatoka nabo banaenda.
Tulipata na nani habari kwamba mortuary yetu nani morgue yani walibomoa na mlango wa nani wa yani gate ya nani ya General Hospital walibomoa. Sasa je, wewe baada ya kupata ile habari na kuja kuona mortuary ilibomolewa, je ni kweli ama ni uongo? Na kama ni uongo, ile maiti ilitolewa aje sasa kiongozi?
Ndio par rapport ya morgue nitasema hivi, njo kufika yangu na mie itabidi na mie nifike pale na niangalie réellement kama balibomola morgue au morgue ingali vile vile. Mais kenye niliona mbele ya kufika pale niliona ya kwamba biana balikuwa basha récupérer maiti na balibeba ile maiti juu ya ile hasira yenye Ilijitokeza juu ya kifo ya ule kijana.
Ukupata nafasi ya kuongea hata kidogo na meya wa jiji ujue kile ambacho alichokikusudia zaidi hapa kwa vijana hapa kwetu Uvira?
Ndiyo, tulikuwa naye pamoja wakati alikuwa anaongelesha vijana, me wakati yenye tulikuwa hatuyamaliza tulikuwa hatuyatrouver solution ya mwisho, maiti ilikuwa ishatoka, ndio maana banaenda kuongelea fasi ingine.
Okay, tunashukuru sana kwa mapokezi yako daktari wetu.
Asante sana.
Basi acha kwambia kuwa ukiona watu wametapakaa sana huzuni hapa, basi tuko kona yule kijana ambaye alipata maafa ya kupigwa risasi katika vurugu ambazo zilitokea kule kwenye daraja letu la Kalimabenge. Basi nakwambia kuwa vijana wamejawa na hasira kali sana. Basi acha nikwambie kuwa usitoki kando ya TV yako tujue mengi zaidi ambayo yanajiri leo katika mji wetu wa Uvira, maana mji umetapakaa hasira sana wa vijana. Leo hii wa vijana wanaendelea kuwa wanafanya maandamano kadhalika, jinsi unavyoona wa vijana wanasema kwamba wataenda kuchoma hadi kwenye ule askari polisi kwa wanapoishia. Unaona? Na kama wanapoishia serikalini kule, basi wanaenda kule kule, na kama ni nyumbani basi watachoma hadi nyumba. Basi ndugu yangu, sina mengi ya kuongea, endelea kuwa na sisi katika Bwisengo TV. Baba.
Salama.
Eh bana, wewe unaitwa nani?
Shiraki.
Shiraki.
Yeah.
Eh bana, wewe tunakuona miongoni mwa vijana ambao wako hapa, na ungetuambia wewe kama wewe unahusika na nini hapa?
Mimi huyu jamaa ambaye amekufa ni rafiki yangu sana na tena ni shemegi yangu.
Eh bana, ungetuambia, na tunasikia kuwa baba Die ndo aliyefariki, kijana wetu Die. So ungetupatia uwazi kwanza, ilianzaje mpaka afikie kupigwa masasi vile?
Sikuwepo ila nilikuja nyuma.
Katika fununu ulisikia nini?
Asijasikia chochote ndio nafika sasa hivi.